Ni mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi tawi la Matete, na tupo hapa katika siku hii ya leo, maana wagombea wetu wa mtaa huu wa Baruti walikuwa wanarejesha fomu ambazo walizichukua tarehe 28, na tumekuwa nao kwa uhakika kabisa kwamba wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa huu una wananchi wengi, wananchi wameshuhudia kazi zinazoendelea katika mtaa huu, kazi za usafi, kazi za ulinzi na mambo mengine ambayo yanastahili. Natengenezwa barabara kana na wananchi wamekaa kwa amani, na tunaamini kabisa Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinawezesha hali ambayo wananchi wanaifurahia, hali ya amani, kwa sababu hali ya amani ndio hali ambayo inatarajiwa na wengi. Ukiwa na amani, basi hata maendeleo mengine yanaweza kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwenye uchaguzi maneno hayakosekani. Maneno yatazungumzwa ya kila namna, lakini haki na taratibu zote za kumpata mgombea wa Chama chetu cha Mapinduzi umefanyika kwa uhalali na kwa uwazi na kwa haki tupu. Ila kuzungumza mtu ni hiari yake, anaweza akazungumza anapopenda yeye, na tunashuhudia chaguzi nyingi watu wanazungumza kile kile, lakini kwenye watu 1000 wanatakiwa sita, basi lazima wapatikane wale sita. Hamna zaidi. Ni sawa na gari inaendeshwa na dereva mmoja, lakini ndani ya gari kuna watu wengi madereva mle, lakini steering ni moja. Chama Mapinduzi kimewaona na kimeridhika kwamba uwezo wao wa kufanya kazi katika mtaa wa Baruti ni wa kutosha kabisa, na wananchi wote wakaweza kufurahia kazi zao. Na sisi chama tuko nao pamoja kila wakati kuhakikisha kwamba kila linalofanyika tunakuwa nao pamoja, ili ilani ya chama iweze kuonekana inatekelezwa kwa uhalali kabisa. Tunawaambia wananchi waje kwa wingi, kwa sababu haki ya kupiga kura ni haki ya kila mmoja, na kwenye kupiga kura ndiko kwenye kuleta sura, taswira nzuri. Wewe unapotaka kiongozi lazima ufike umchague, uje upige kura.
Kwa majina naitwa Godwin Malupana MTWEVE. Mimi ni kati ya wale waliopitishwa majina ya wenyekiti kwa nafasi ya wenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumechukua fomu tarehe 28 na leo tarehe 1 tumekuja kurudisha fomu zetu hapa serikali ya mtaa. Kwa ujumla sisi tumejipanga kama Chama cha Mapinduzi kutoa ushirikiano na vyama vingine vyote ili kuhakikisha kwamba hakuna vurugu, tunafanya uchaguzi wetu ukiwa halali na salama pasipo shaka, na mimi naamini wagombea katika mtaa huu watafanya hivyo hivyo kwa vyama vingine. Lakini kitu kikubwa, baada ya mchakato mzima ambao tumeufanya mpaka tulipofikia, tunaamini kwamba kulikuwa na vitu vingi vimejitokeza, lakini sasa hivi tumesimama kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi, na ninaamini kabisa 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 kwamba tunataka kuwaletea maendeleo wananchi. Sisi nia yetu kuwaletea maendeleo wananchi. Tumefanya hivyo miaka 5 iliyopita, ndio maana naona kwamba mtaa wetu umekuwa salama, mtaa wetu katika mazingira uko safi, na tunaamini kwamba sasa tutafanya zaidi ya hapa tulipofanya. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kutuamini, na ikiwezekana, na ndivyo naamini itakapowezekana, watupe kura nyingi ili tuendelee kutoa huduma kama tulivyofanya huko nyuma. Kwanza niwashukuru sana viongozi wangu wa chama level ya mtaa kwenye tawi, mimi na matawi mawili, na tawi la Baruti na tawi la Matete. Viongozi hawa wamekuwa wanafanya kazi na mimi muda wote vizuri, na sasa wakaniamini kupitisha jina langu kuwa mgombea. Lakini nathamini sana mchango mkubwa wa kata ya Kimara, uongozi, katibu, mwenyekiti na kamati yake ya siasa, kweli kwa kunipendekeza mimi. Lakini bado naheshimu sana utaratibu mzima uliofanyika kwenye level ya wilaya, halmashauri kuu ya wilaya, kupitisha jina langu kuwa mgombea, lakini na kupitisha wenzangu sita ambao watakuja kupigania Chama cha Mapinduzi katika mtaa wetu wa Baruti. Tarehe 27 ndio siku ambayo watu wanaenda kupiga kura. Tunaamini kwamba usipopiga kura kuchagua kiongozi, hilo ni tatizo. Tunataka kumchagua kiongozi na tunataka watu waamke tarehe 27 waende kuchagua kiongozi. Kuto kuchagua kiongozi kwa hali yoyote ile ni kesho utajuta. Nenda kachagua kiongozi. Na mimi najiamini kabisa viongozi ambao ni safi na salama ni Chama cha Mapinduzi. Hata mchakato wenyewe unaonyesha tu hao ni viongozi safi na salama.